Mambo yanazidi kupamba moto. Hatimaye Mose Iyobo amejitokeza na kuweza kutema cheche kwelikweli na kuweza kumtolea maneno machafu Kusa. Hii ni baada ya kuonekana kwamba anti amepaniki, kwa sababu baada ya Ruby kusema kwamba yuko in love na Mose Iyobo ni kama vile anti alionekana amepaniki. Sasa Mose Iyobo amekuja kuzungumza maneno mazito sana. Kikubwa zaidi ambacho amekizungumza, amemtolea maneno machafu Kusa. Anasema Kusa ana kazi, Kusa yuko pale kwa anti kwa ajili tu ya kumchekesha yule mtoto. Asipomchekesha mchekesha Kuki akamlea vibaya, basi atafukuzwa kwa Aunt Ezekiel. Na amemsema kiukweli maneno mazito. Lakini kwa upande wa Aunt Ezekiel, alipohojiwa na kuulizwa anazungumziaje penzi la Ruby pamoja na Mose Iyobo, anti kiukweli ametoa baraka zote. Anti anasema kwamba kwa upande wake yeye anawatakia kila laheri na anaona ukoo haujaenda mbali. Kwa hiyo ile kupaniki mwanzoni nadhani zilikuwa ni hasira tu. Anti pia amezungumza na Kusa pia amezungumza. Kwa kuna mengi ambayo yanaendelea katika mitandao, lakini nataka umsikilize Mose Iyobo then uje umsikilize anti pamoja na Kusa wanazungumziaje sakata hili.
Huko alipo kwa ule mama, ili awe yani aendelee kuwepo pale, inabidi ahakikishe Kuki ana smile kila siku
Mm. Kwa unahisi kama anajichekesha.
mno.
Yeah, so it looks like yani Kusa is not happy. Lakini kwa sababu ya maisha anayoishi ya shida, he has to stick there, right?
Yep. Unakuta mtu anakubali yote, yani kio kafanya 1 2 3.
Mm.
Achana naye, waongo, mnamsingizia na nini. Kumbe bwana, umeme umeisha, usijali mama Kuki, hii hapa 20,000 weka umeme.
Mm. Ipo.
Sukari imeisha, ila hii hapa.
Mm.
Kodi imeisha, ila hii hapa.
Kusa unahisi Kusa hafanyi hivyo vitu kwa sababu ni msanii as well.
Ah, anafasho wapi?
Na sio hivyo, na mi sina chochote cha kusema zaidi ya kuwatakia kila la heri. Nimefurahi kwa sababu ukiona kitu kama hicho ujue lazima ufurahi. Si tuna watoto eh? Mimi nimezaa, Ruby amezaa, so ikiwa kama hivyo inakuwa rahisi. Mmoja akichukua mtoto wake huku akienda anakutana na mtu ambaye mi nakuwa comfortable. Unajua mwisho wa siku Ruby hawezi kutesa mtoto wangu, na even hivyo akija huku hali ya vile vile babake yuko na mi nipo, kwa hiyo tunaishi na mtoto.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu kizuri yani kuliko kuja na watu wapya.
Mm.
Yani wamefanya bonge la akili, bonge la akili yani, kwa sababu familia inakuwa haitawanyiki. Mi nimependa. Hapana, kwa kweli hapo itabidi tukaanzishe tena familia nyingine mpya, japokuwa najua yani hayo mambo hayawezi kutokea tena, vimeshaisha.
Ah, kwamba huwezi huwezi kurudiana tena kwa
Jamani, natarajia kuleta mtoto wa pili, bado tu mambo ya kuachana yawepo jamani, watatu sijui
mtoto wa pili anti.
watatu Haji, ndio maana nakwambia mambo yalivyotokea hapo yatakuwa afadhali.
Ah, kwa sasa hivi hali anaweza kawa anakuja huku, Kuki naye anaenda kwa Ruby.
Haji kwa sababu mi Kuki anatokaga anaenda kwa babake kila Jumamosi, Jumapili, so I'm very sure atakuwa anaenda kukaa wenyewe na mama ndo yule.
Mm.
Kwa hiyo na yule hali awe anakuja huku jamani, umeona eh? Hapo utakasirika vipi?
Yaani
Sasa kwa nini kukomoa jamani? Mapenzi si jambo la kheri hilo. Hey, hatari hiyo. Safi kabisa. Ya yule unaona imekaa vipi? Familia hajasogea mbali. Karibu karibu. Ya, mimi am happy. Yaani ujue shida iko wapi? Shida iko kwenye matatizo tu. Kama mambo mengine yako safi, mbona safi?
Kwa
Mimi na enjoy habara yangu mwenzio na mama nono wangu hapa na kinono chetu na kikuki chetu.
wewe
Hapo starehe.
usiniambie Kusa.
Na wapenda. Haki ya Mungu tena.
Ah, sema unaenjoy mapenzi na mama Nono.
Daga na enjoy sana. Sana mama.
Asa leo asubuhi leo Ruby kaposti bwana, anasemaje ujue? Anayemiliki ex wangu nani? Basi amwambie ache kupiga simu kwangu. Kwa hiyo mzee wangu unapiga sana simu.
Sasa hujui mtu ana maisha ngapi?
Asi tunafahamu ex wa Ruby ni wewe. Na wa pili atakuwa Iyobo ikitokea.
Haina hiyo. Mimi na mtoto sasa hivi ana mwaka kasoro na mwanamke ni naye. Kweli. Sha move on mbona muda sana, alafu mimi hata nishasahau hivyo vitu.
Ilikuwaje mkaachana?
Gang.
Gang gang.
Kulikuwa kuna gang.
Mm.
Ile gang sasa, mi sio mtu wao kabisa. Yani sio mtu wao kwa chochote, sio kwa msiba, sio kwa harusi, yani mimi ni sio mtu wao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Ambayo ilikuwa ni gang ipi?
gang ya bi mkubwa.
Ah, okay.
Yes, ni gang ya bi mkubwa.
Mm.
Kwa siku zinavyozidi kwenda, Mose kafanya hichi, Mose kashika hichi, Mose ipo sehemu fulani. Sasa zile zinavyozidi kwenda zinatengeneza sumu kwa mtu, unajua. Hata kama mnasuluhisha, lakini Huenda vinabakia na nini.
Mm.
Kwa hiyo ilifika time nafikiri zilizidi huko, yani story zile zilizidi huko kwa mwenzangu, lakini hakuwahi kunifikishia. Na alipokuja kunifikishia ni too late. Yani haziwezi yani hatukuweza tena kuzimaliza, yani ilishindikana. Kilichotokea hapo, mimi sikuwa tayari kurudi.
Ah, okay. Kwa kipindi kile ulikuwa you're not ready for that.
Sikuwa tayari kurudi kwa sababu ni mtu ambaye nilimwamini sana, alafu yeye ndo akaja akatingisha dishi. So nikaona acha ni left zangu tu.
Alitingisha vipi dishi? Alikuwa anakusaliti au?
Alitingisha dishi vipi? Kule kuamini yale maneno ya ile gang yake, ni tayari kutingisha dishi, kwa sababu tunapitia shida na la mimi na yeye, hakuwepo rafiki yake yoyote kwenye yote tulikuwa tukipitia. Alafu jioni wanakuja marafiki wanamwambia Moze hivi, Moze vile, naye anaamini. Kwa tayari hapo alitingisha.
Kwa hakukuwa na usaliti, hakukuwa na usaliti at all.
Sitaki kuongea vitu vingi, sio vitu vizuri.
Kidogo tu.
Usaliti ulikuwa mwingi wa kutosha, lakini sio vizuri kuongea sana.
So one minute, kwa alikuwa anakusaliti na wanaume wengine.
Sana. Wengi.
Kama ambavyo umewasikiliza hapo, alianza kuzungumza Mose Iyobo akawa anatoa shutuma hizo, lakini pia Moze anasema kumbe mara hii ya mwisho alipoamua kurudiana na anti haikuwa akili yake, ilikuwa ni kusukumizwa na Simba Diamond Platnumz ndiye alimwambia kwamba msamehe mwenzio, maisha mengine yaendelee, mpaka ile kumkisi hadharani hakikuwa ni kitu ambacho Moze amekipanga, ila Simba ndiye alimshawishi. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo Moze ameyazungumza, lakini angalia jinsi ambavyo alikuwa akimtupia maneno makali Kusa, anasema hana kazi, anajichekelesha tu kumlea mtoto. Haya mambo ni mazito kweli kweli. Sema Diva naye amekuwa akimchimba sana, ndio maana ameweza kuyatoa ya moyoni. Lakini pia umemsikiliza anti anasema kwa upande wake yeye ametoa baraka zote, yani penzi la Ruby pamoja na Mose Iyobo, kwa sababu ndo vizuri ukoo utakuwa haujaenda mbali. Na kile ambacho amekizungumza Kusa nadhani umekisikiliza kwa uzuri kabisa. Tupe maoni yako, unazungumziaje sakata hili, namna ambavyo kila mmoja ameendelea kuzungumza kwa upande wake, lakini namna ambavyo imeonekana kama Mose Iyobo amemchafua Kusa, lakini pia kile alichokizungumza Ruby na hichi alichokizungumza anti, unazungumziaje? Drop comment yako alafu tutapita nayo.
Ilikuwaje mkaachana?
Gang.
Gang gang.
Kulikuwa kuna gang. Ile gang sasa, mimi sio mtu wao kabisa. Yani sio mtu wao kwa chochote, sio kwa msiba, sio kwa harusi, yani mimi ni sio mtu wao. Kwa hiyo
Ambayo ilikuwa ni gang ipi?
gang ya bi mkubwa.
Ah, okay.
Yes, ni gang ya bi mkubwa. Kwa siku zinavyozidi kwenda, Moze kafanya hichi, Moze kashika hichi, Moze yupo sehemu fulani. Sasa zile zinavyozidi kwenda zinatengeneza sumu kwa mtu, unajua. Hata kama mnasuluhisha, lakini huenda vinabakia na nini. Kwa hiyo ilifika time nafikiri zilizidi huko, yani story zile zilizidi huko kwa mwenzangu, lakini hakuwahi kunifikishia. Na alipokuja kunifikishia ni too late. Yani haziwezi yani hatukuweza tena kuzimaliza, yani ilishindikana. Kilichotokea hapo, mimi sikuwa tayari kurudi.
Ah, okay. Kwa kipindi kile ulikuwa you're not ready for that.
Sikuwa tayari kurudi kwa sababu ni mtu ambaye nilimwamini sana, alafu yeye ndo akaja akatingisha dishi. So nikaona acha ni left zangu tu.
Alitingisha vipi dishi? Alikuwa anakusaliti au?
Alitingisha dishi vipi? Kule kuamini yale maneno ya ile gang yake, ni tayari kutingisha dishi, kwa sababu tunapitia shida na la mimi na yeye, hakuwepo rafiki yake yoyote kwenye yote tulikuwa tukipitia. Alafu jioni wanakuja marafiki wanamwambia Moze hivi, Moze vile, naye anaamini. Kwa tayari hapo alitingisha.
Kwa hakukuwa na usaliti, hakukuwa na usaliti at all.
Sitaki kuongea vitu vingi, sio vitu vizuri.
Kidogo tu.
Usaliti ulikuwa mwingi wa kutosha, lakini sio vizuri kuongea sana.
So one minute, kwa alikuwa anakusaliti na wanaume wengine.
Sana. Wengi.